Uinuliwe. Bwana wa mabwana, uinuliwe.
Haya, twende kwa Yesu polepole. Hiyo tunataka. Ineni, kwa Yesu kuna uzima. Ineni, kwa Yesu kuna uzima. Ineni, kwa Yesu kuna uzima. Bariki, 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 bariki. Vigelegele kwa Yesu. One, two, three, four. Na mikono yako juu kabla hujakaa, inua tu mikono. Baba, tunakushukuru kwa neno lako, najua unatupenda na Baba uko na mipango mizuri juu ya maisha yetu. Unataka tukaishi maisha ambayo ni ya utele. Baba, tunakushukuru kwa kutufanya kuwa wana. Umetutengeneza, tumekuwa watoto wako. We bless your name, Jehovah. Baba, kusimama kwetu hapa ni wewe umekubali, umekubali ndio tumesimama. Naomba Yesu ukatuunganishe na mbingu kama vile ulivyomuunganisha Yakobo pale Betheli, mbingu zikafunguka. Ndipo unafanya Bwana, unaniunganisha na mbingu. Nisiongee maneno yangu Bwana, nataka niongee mbingu, maana mbingu ndio itasaidia hawa watu katika jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Pokea sifa, maana umetenda, na ni kwa jina la Yesu sote na tuseme amen. Mpe Bwana makofi. Asanteni sana waimbaji.
Mungu awabariki na Mungu awatendee mema. You are so wonderful. Bwana anamtumia na tunapaa kiwango hadi kiwango, maana Bwana anataka tukauteke mji na tutauteka kwa jina la Yesu, maana Mungu yuko pamoja na sisi. Vita zingine hatutapigana, ni Bwana ndiye atapigana na ushindi utaonekana katika jina la Yesu Kristo. Taka upigie Bwana makofi, mcharazie Bwana makofi. Kama unanisikia vizuri, mpigie Bwana makofi. Asante, asante. Thank you, Jehovah. Thank you, Father. Sijui kama hiyo sauti iko juu. Kama unanisikia vizuri tu nyosha mkono. Kama niko clear, naamini hiyo sauti haikuumizi masikio. Kama inakuumiza masikio, fanya hivi. Nitapunguza, maana nikianza nimeanza na nitamaliza wakati hautarajii nitamaliza. So nipunguze. Thank you, thank you, thank you, thank you. Nataka tunapoongea asante, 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 asante. Thank you. Thank you, Father. Nataka nikaribishe wale ambao ni wageni. Wewe ambaye umekuja ni mara yako ya kwanza, karibu. Wewe ambaye unatutazama kwa Facebook Live pia karibu. Majina yangu naitwa Pastor James kutoka kanisa la Christ Worship Center Kanamai. Hapa ndio ni CWC, tunamwabudu Mungu, tunamsifu Bwana na Mungu amekuwa mzuri, amekuwa mwema kwetu. So nakaribisha wewe uliyepeza kitambo. Kuna wengine wamepeza kitambo kama kina Bernard hapa. Yeye huwa tunaongea na kazi imemshika na kila wakati anapopata nafasi huwa anapenya, anakimbia kwa jina la Yesu. So kuna watu ambao hata kama hapatikani, lakini ana make sure anaenda sawasawa na mchungaji vile vile anaenda. So anajua mambo yote ambayo yanafanyika yanaendelea kwa jina la Yesu. Tupigie makofi kwa sababu ya mzee wetu leo amekuja na mke wake. Ndio tu msimame na muwevu, muambie kanisa, simama na mke wako, tuwapigie Bwana makofi. Asante, God bless you so much. Nataka leo nihubiri ama nifundishe kuhusu sifa ama nguvu za muziki. The power of music, the power of praise. Tumekuwa tukiambiwa ya kwamba tunainua kiwango, tunaambiwa ya kwamba ni lazima tuimbe, ni lazima tumsifu Bwana, na wengine wetu tunaona ni kawaida, tunaona hiyo ni kawaida, tutaimba na itatoka. Leo nataka nikuonyeshe umuhimu ama benefits za uimbaji. Nataka nikuonyeshe uimbaji ni nini ama sifa ni nini, na ni kwa nini kanisani watu wanaimba, ni kwa nini wanajeshi huwa wanaimba wakati wanaenda vitani, wako na yule komanda, unapata au hata badala ya kusikiza mambo mengine, kuna nyimbo wanaimba, and zile nyimbo wanazoimba huwa ziko na maanisha nini kwa jina la Yesu Kristo. So kwa ndugu, tukiwa tumeokoka, Mungu ametuokoa na ametusamehe dhambi, na baada ya kutusamehe dhambi, Mungu katika maisha yetu ya kiroho, kitu ambacho amefanya, ametupatia vitu ambazo tunatakikana tuzitumie, si kwa mambo mengine, ni kwa mambo ya kumuinua na kumexalt Mungu. Jina sifa, sifa ni nini? Juu huwa pale nyumbani unapata kuna redio na mzee unapata anaweka nyimbo za disco, nyimbo za dunia. Unapata saa zingine hata wewe unabebwa na hizo nyimbo za dunia. So hii sifa ni nini? Sisi ambao tumeokoka hatuimbi kama wale wa dunia. Sisi tunaposifu, tunapoimba nyimbo, nyimbo zetu huwa zina exalt, zinamuinua Mungu, zinaadhimisha Mungu, zinamsifu Mungu, zinamtukuza Mungu. Kwa nini tunamtukuza Mungu ama kwa nini tuimbe nyimbo ambazo zinamtukuza Mungu? Ni kwa sababu Mungu ametusamehe dhambi na ametuponya magonjwa. Wengine hata Tungekuwa hapa, tungekuwa tuko kwa machupa, tungekuwa tuko kwa pombe, wengine tungekuwa hata tumewekwa palasta kitambo, lakini kwa sababu Bwana anatupenda, ametusamehe dhambi na ametuokoa. Na maana ya kutuweka kanisani, ametupatia hiyo motisha, ndio tunapoinua sauti, sauti zetu zikainue na kulitukuza jina lake kwa sababu ya matendo mema na maajabu anayoyafanya kwa maisha yetu. So kama ametuponya, tunatakikana tumsifu. Kama ametuabudu, tunatakikana tumsifu. So mwanadamu ameumbwa si kwa jambo lingine. Mwanadamu ameumbwa ni kwa sababu ya kumsifu Bwana. Kule mbinguni tunaambiwa before creation, ama kabla ya kuumbwa kwa dunia, kulikuwa na mtu anaitwa Lucifer. Unaposoma kitabu cha Ezekieli 24, kuna mtu anaitwa Lucifer. Lucifer alikuwa ni angel wa sifa. Leo hii Lucifer ndiyo ni shetani ambaye anasumbua dunia hii, maana aliingiwa na kiburi. Wakati ule tunaambiwa Lucifer alipokuwa mbinguni, Mungu alimuumba na akamuweka kwa shamba yake na garden, kwa garden ya Mungu, mahali Mungu anakaa. Na alipowekwa pale, Lucifer alikuwa amewekwa sauti za kila aina, sauti za keyboard, sauti za gitaa, sauti za drums, sauti kama yako na yangu, yuko na sauti zote. So yeye mbali na sauti alikuwa amepewa beauty, urembo. Kila mmoja anayemwangalia unapata anashangaa na anatamani aendelee kuangalia, maana ule utukufu ambao ulikuwa na Mungu ndio ulikuwa kwa huyu jamaa anaitwa Lucifer. So kitu kilifanyika, alikuwa akiabudu, mbingu yote inaabudu, inashuka, inainuka, inamtukuza Mungu. So yeye kwa mawazo yake akaona ya kwamba hao watu ninapotoa hii sauti wote wanaabudu, so mimi ni mkuu. So akaanza kujiinua na akasema, nitakuwa ama nitapandisha sehemu yangu mpaka mahali Mungu yupo na nitakuwa kama Mungu. So pale pale ndipo akagongwa na akarushwa huku chini. So hiyo tutaongea baadaye. Jambo ambalo nilikuwa nataka kukwambia ya kwamba sifa zilianza mbinguni. Naposoma Ufunuo mlango wa 4:11, wale malaika kule mbinguni, vitu ambazo wanafanya, hakuna kazi nyingine wanaofanya. Tunaambiwa ya kwamba kazi yao ni kulihimidi na kulitukuza jina lake. Wanasema Ufunuo 4:11, wanasema umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote. So kule mbinguni hakuna kazi nyingine, ni kusifu na kushukuru na kuliinua na kuliadhimisha jina la Bwana. So mimi na wewe tulipoumbwa, wakati yule Lucifer ametoka kule mbinguni, amekuja huku duniani na nyimbo zake za dunia. Bwana ametuumba. Alipotuumba, lengo lake lilikuwa ni nini? Lengo lake lilikuwa ni kufanya yale ambayo yanafanyika mbinguni yafanyike hapa duniani. Ndiyo maana Adamu alichukuliwa akawekwa kwa Garden of Eden, na Bwana akamwambia, wewe utakuwa ukitaja majina hawa wanyama, na alikuwa anaabudu na kusifu, maana hiyo ndio ni kazi, mpaka pale ambapo alianguka akamkosea Mungu na akatolewa kwa shamba ya Bwana. So mimi na wewe tumeumbwa, we have been created special. Tumeumbwa tofauti na wanyama, maana Mungu anataka sifa zetu, anataka midomo yetu imutukuze na imuinue despite the circumstance na mambo ambayo tunayapitia. Mungu anataka tukampatie sifa na tukamshukuru Bwana kwa jina la Yesu. Wale ambao tulikuwa hapa Ijumaa tukasoma kitabu cha Waibrania 13:15 ambayo inasema na tumpe Bwana utukufu Anasema na tumupe Bwana utukufu ambao ni matunda ya midomo yetu. So kuna hii kitu ambayo inaitwa matunda ya midomo, ambayo wewe Bwana amekupa mdomo na amenipa mdomo. Kazi yetu, Waibrania 13:15 inasema, basi kwa njia ya yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yani tunda la midomo iliungamayo jina lake. So midomo yetu inaungama jina lake, na tuko na ulimi, na kazi ya ulimi Bwana ametupatia sauti ya kumutukuza na kumshukuru Bwana kwa matendo mema, kumuita Bwana majina mazuri, kumwambia kama anaponya, kama anafungua, kama ametusamehe, na kama anatulinda, na kama ana nguvu. Wakati anapofanya hivyo, Mungu anaona ya kwamba wewe you are doing the purpose of God. Na kwa sababu hiyo ndiyo maana huwa tunasisitiza ya kwamba kila mmoja awe ni mwimbaji. Hata kama uko na sauti mbaya kama yangu, lakini unatakikana uingie kwa uimbaji, maana Mungu anataka nini? Anataka hiyo sauti. Wakati unapomuinua, unapomshukuru, kuna kitu kinafanyika. Jambo la kwanza, anaona ya kwamba huyu anatumia hiyo sauti kwa mambo ambayo yanastahili, maana haongei watu, hazungumzi watu. Jambo ambalo anafanya, ananipatia sifa mimi. So anaponipatia sifa mimi, mtu huyo Mungu huwa anamwangalia. Unapoanza kumsifu nyumbani, pale kwa kazi, unapoanza kumsifu wakati kuna vita na kuna mawimbi, Bwana anaanza kufocus wewe, anakuangalia, maana kila wakati anaposifiwa huinuka. Leo Ruto anapokuja mahali kwenda mkutano, utapata watu wanaimba ile traditional dance na nyimbo za kumtukuza Ruto Ruto, na baadaye unamwona Ruto anasimama. Anaposimama, kitu ambacho anafanya, anaanza kudeclare zile promises, maana wale watu wamemuridhisha. Na wewe nawe, jambo ambalo Mungu anataka, ndio maana unaishi. Kama angekuwa hataki, ungekuwa umekufa kitambo, tungekuwa tumekusahau. Lakini Bwana anataka ukaishi, ukampatie sifa, na wakati unapompatia sifa, Bwana ana focus, anaona huyu ni kwa nini ananisifu, ni kitu gani yuko nacho, ni tabu gani yuko nacho, ni matatizo gani yuko nayo, ni shida gani yuko nayo. Anaanza kuyaorodhesha, alafu anafanya hivi. Tusome hii Zaburi tuone Daudi anasemaje wakati unapomsifu na kumshukuru. 22:3, Zaburi 22:3 anasema, na wewe umtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Anasema Bwana ni mtakatifu. So wakati unapomsifu, you don't exalt the devil, you exalt God. Unamsifu Bwana wa majeshi, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, na yeye anasema anakaa katika sifa za watu wake. Wakati unapomsifu huwa unasumbua Mungu, na Mungu anapokuwa mbinguni anataka mtu ambaye atamsifu bila kukataa ama bila kuangalia mazingara na mambo ambayo yanamkabidhi amusifu. Na wakati anamusifu Mungu anaona anasumbuliwa na hataki kusumbuliwa, anakuja anaangalia, who is worshiping, who is praising, who is giving me glory, ni nani ambaye ananipatia shukrani. Anapoangalia anaanza kukuja polepole. Pale ndipo unasikia utukufu, unasikia uwepo, unasikia nguvu. Nguvu zinaanza kukuja, zinaanza kukubadilisha na kukuweka huru. Pale ndipo hata kama uko discouraged, umeona watu ni kama majitu, watu wamekuzingira ni kama milima. Wakati unapomsifu Bwana, anaposhuka anaanza kuwatawala, wanaanza kuongea lugha yako, wanaanza kucelebrate, wanaanza kukushangilia, maana umesifu Mungu wa miungu, na baada ya kumsifu yeye hushuka. So wadugu, tuko na midomo. Daudi anasema nane, Daudi Zaburi 8 mstari wa 2 anasema, vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao ameweka misingi ya nguvu. Na hii ndiyo maana you need to praise God.
Hii ndio maana unaonekana ukiamka asubuhi unapiga magoti na unainua mikono, unamwambia Bwana, ninakutukuza maana umenionyesha, hata nimesikia kuku wanawika, mandege wa angani wanaongea, nimepata pumzi, niko na ujasiri, watoto wangu wako salama. Mtu awekee jiwe hiyo mlango, watoto wangu wako salama, kazi imekuwa nzuri, biashara imekuwa nzuri, nimeinuliwa, nimeponywa, umeniondolea maradhi na magonjwa. Na wakati unapofanya hivyo unagusa moyo wa Bwana. So tunaambiwa vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao. Watoto wachanga na wanyonyao ni wale ambao wanafundishwa neno. Kama mimi na wewe, we rely on the word of God for us to grow na kuendelea spiritual. So sisi ni watoto. Anasema ameweka misingi ya nguvu. So inamaanisha wakati unapomsifu Mungu anakuja haraka na anaanza kukupigania katika jina la Yesu Kristo. So number one, inamaanisha kazi ya Bwana ameniumba nikamsifu, na ndio maana tunatakikana kitu kinaitwa sifa kiwe mbele. Namba 1 kanisani. Kwa ndugu, watu wanapokuja, jambo la kwanza wanaangalia wanaimbaji. Wanapokuja anaangalia unaimbaji. Mume anapokuja kutoka kazini anaangalia unaimbaji pale nyumbani. Wageni wanapokuja wanaangalia the atmosphere of the home. Kama hiyo nyumba imejaa muziki, wanajua there is peace, kuna amani. Hapa ni mahali tunaweza tukakaa na tukapewa maji na tukapewa chakula. Anapokuja kuna kununa, hakuna kuimba, hakuna kusifu, hakuna nyimbo za sifa. Kitu ambacho kinaonekana pale ni the impression of the devil. Anga, hasira, chuki imejaa pale, kubebana na uzito wote unakuwa uko pale. So ndio unapata watu wengine huwa wana imitate. Unapata amekuwa, mambo yamempitia hodi, badilika. Anaanza ni kama ambaye anasifu. Ndio anataka yule mtu aone ya kwamba hapa mambo ni mazuri, ni mazuri kwa jina la Yesu. So tukasema sifa ni neno moja ambalo ni muhimu. Mungu analithamini na lilithaminiwa tangu mwanzo wakati wa Biblia. Tukasoma hii kitabu cha Genesis 29. Nataka usome Genesis 29 ndio uone vile uimbaji ulianza, history ya praise. Na ni kwa nini hata ukitoka hapa uende kwa kanisa lolote, kanisa ambalo linamwabudu Bwana, unapata Mungu anatembea. Anasema mnaponiabudu ninaleta watu, mnaponiinua, mnaponitukuza mimi nitaleta watu. Na wewe unapomtukuza individual, Mungu analeta vitu kwa maisha yako. Vile vitu vinakosekana vinaanza kukuja, maana sifa ni kama magnet ya Bwana inamvuta Mungu kwako katika jina la Yesu Kristo. So kuna huyu mama anaitwa Lea. Lea alikuwa ni bibi wa pili wa Yakobo, na walipotoka kwa Labani, Lea ama walipokuwa kwa Labani, Lea akazalia Yakobo watoto watatu. Na kwa sababu Yakobo hakuwa anampenda, kila wakati anapenda yule Rachel ambaye alikuwa hana watoto. Jambo ambalo lilifanyika, Bwana akafungua kizazi cha Lea, akazaa mtoto wa kwanza, wa pili na watatu. Na asante, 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 thank you. Akazaa mtoto wa pili na watatu. Na kwa sababu yeye yote alikuwa anafanya, maana alikuwa anataka kupata ile impression ya bwanake, anataka kupendwa, anataka aone mzee anampenda, na mzee yeye moyo wake uko mbali. Biblia inasema ya kwamba akashika mimba tena na akazaa kijana mwingine wa nne, na hapo roho yake ikatoka kwa bwana wake, na akasema mimi sitajisumbua kufuata jamaa ambaye hanipendi. Jambo ambalo nitafanya, nitapumzika na nitaanza kumsifu Bwana. Na huyu kijana ataitwa Sifa, ataitwa Sifa, maana yake ni Juda, na akapumzika. Nimekuja kuongea na mtu ambaye yuko na mizigo mizito, ako na vitu ni kama ambaye milima, maisha yameinuliwa juu chini, na ukiangalia kule mbele unaona giza, mambo hayaendi, kazi haiendi, hakuna ushindi. Umejaribu na pesa, hakuna.
Ukajaribu na marafiki hakuna. Mungu ile kitu anaangalia huyu, je, anaweza create focus kwangu? Na akaanza kunitukuza, akaanza kunishukuru, akaanza kuniita majina mazuri. Hauna chakula nyumbani na uanze kumuita Bwana, wewe ni Jehova Jire. Ninaamini ya kwamba ulitosheleza Eliya wakati alipokuwa kuna jangwa la miaka 3.5, na akaongea neno pale kwa mwanamke wa Sarepta, na mwanamke alipotii miaka 3.5 akatoshelezwa. Ni wewe uliyepeana kondoo kwa Abrahamu wakati alipoenda Mount Moria na kuabudu, jambo ambalo lilifanyika ulimtolea Bwana. Wewe ni Jire. Nataka leo ufanye jambo, uanze kumuita majina mazuri. Mungu anashuka haraka na kubadilisha hiyo. Utaona mtu anakupokea, atakupigia simu, utagongewa mlango, majirani watakuita, watakwambia mbona unasononeka? Hata kama hawakuongeleshi watakuongelesha kwa jina la Yesu Kristo. Hapo nyumbani maisha hayo ya uchungu yamekufanya kila wakati umenuna. You don't want friends. Marafiki hawataki tena, maana ulikuwa unatarajia watakutarajia, watakusaidia. Umefikiria mume wako atakusaidia, watoto watakusaidia, lakini wamekukimbia. Mungu anataka sasa kudivert your attention to God na uanze kumpatia sifa, jambo ambalo litakuwa Juda atakapoonekana kwako, Mungu anashuka na kukubebea mizigo. Mtu ambaye amebebwa mizigo ni mtu ambaye yuko katika meli, una dance, kuna dhoruba, lakini wewe chombo chako kinaelea, maana Bwana is on the boat. Hii inataka watu ambao wako na midomo na wako na moyo. Paulo akasema kwa moyo mtu huamini. Je, unaweza ukaamini ya kwamba ninapomsifu Bwana hata kama niko peke yangu na watu wamenichukia, huyu Mungu ananipenda na anashuka anafanya hawa majitu ambao wanaonekana majitu wanakuwa baraka. Hii inataka imani, na mtu mwenye imani ni yule ambaye ataacha kucomplain. Kwa ndugu, huwa tunagongwa, maana huwa una complain, unalia kuhusu mzee wako, kuhusu yule kijana, kuhusu yule rafiki, unalia, you like complaining than exalting God. Mungu anataka kanisa la CWC na wewe ambaye unanitazama hapo kwa simu yako ukabadilisha hiyo hali na ukaanza kumtukuza Bwana, milango inafunguka katika jina la Yesu. Hiyo milango itafunguka. Wale ambao wamekuchukia na waliokunena vibaya wakasema ya kwamba hautaolewa, hautabarikiwa, hautaoa, hautakuwa na biashara na nyumba nzuri. Things are turning upside down, maana Mungu ameona ya kwamba watu wanaanza kumtukuza. Leo umeona mpaka wamama wanapanda juu, maana kila mmoja amejua ya kwamba ni mpaka nimsifu Bwana, hali zangu zibadilike, ni mpaka nimtukuze, wale watoto watabadilika, hiyo nyumba itabadilika na destiny yangu itakuwa bright. Sema amen, mpigie Bwana makofi. So Rachel ama Lea akatoa moyo wake kwa bwana wake, akaupeleka kwa Mungu na akaanza kusifu. Wewe unaweza ukatoa moyo wako kwa bosi wako, yule mtu umemtegemea sana, toa hiyo moyo wako kwake na uanze kuelekeza kwa Bwana. Hapo ndipo midomo yako ya nguvu ianze kunena maneno ya nguvu, yabadilishe hiyo hali. Haujaumba hivyo ukakae hivyo, ni wewe ukafanye jambo na Bwana anakupatia kitu rahisi, kumsifu Bwana. Hata haina gharama ya kununua kupata fedha, no. Pengine ungeambiwa ni maji, ungesema hauna maji. Ni mdomo wako uko nao umuinue na umtukuze. So Rachel akatoa na akamwambia Bwana, wewe ni huyu mtoto ni Juda, maana nimepumzika. Kuna mtu anataka Bwana ampumzishe. Kama utajua ya kwamba it is not about David kuimba, is not about Alinda kuimba, is not about the pastor kuimba, it's about God and it's about my destiny. Nitalipa gharama, na uanze kulipa gharama ya masaa ya wakati, uanze kulipa gharama ya wakati na kusema Bwana, nina mwabudu. Uanze kubadilisha the structure of your life.
Uende kwa simu yako uanze kuedit kila kitu ambacho ni takataka ya shetani. Uende kwa nyumba yako, kama kuna muziki ambao ni wa dunia unautoa, na useme ya kwamba nikienda kazini, nyimbo ambazo nitakuwa nasikia zitakuwa zinamtukuza Bwana. Nikirudi hapa nyumbani, salamu ambazo nitapata ni nyimbo na Bwana ninamsifu. Moyo wangu utaimba nyimbo mpya. Anasema muimbieni Bwana nyimbo mpya. Kuna nyimbo umezoea kuimba, nyimbo ya kulalamika kila wakati, nyimbo ya kusema yule hawezi, yule hakunisaidia, wale hawakunifundisha, hawakunipeleka shule. Badilisha hiyo wimbo, uanze kuimba wimbo wa Bwana, na Mungu atashuka ataanza kufanya mambo makuu ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. So tunapata Lea alipomwita mtoto wake Juda, akamwambia nitampa sifa Bwana, nitamshukuru Bwana. So ikawa hivyo, na hii jina Juda ama hii jina sifa, Mungu alipatia kipaumbele. Wakati Yakobo amekufa na kumetokea kile kizazi kile ambacho kinaitwa Israeli, wakati wameingia Kanaani, jambo la kwanza lililofanyika, Yoshua amekufa na wanaulizana ni nani atakayetusaidia kupigana na wale maadui. Jambo ambalo linakuwa Mungu anaongea, anaambia hakuna mama wala mtu yoyote, ni mtu anaitwa Juda, ni sifa ndio zitakuwa zinatangulia. So Yuda akawa anakaa mbele kila wakati wakienda vitani, kila wakati wakivunja kambi hii, wakienda mahali kwengine, Juda ndiye anaanza kuvunja na kutangulia. So walipotangulia, unapata hakuna adui anainuka, anashinda. Hii inamaanisha ya kwamba praise, sifa zitakapotangulizwa kwa maisha yako, kitu ambacho kitafanyika, hakuna vita ambazo zitainuka kwa maisha yako ambazo zitaanguka. Wewe utakuwa unashinda, utakuwa unafaulu, utakuwa unapenya katika kila jambo, maana umetanguliza huyu sifa. So sifa kwa maisha yako zinatakikana zitangulie. Na ndio maana kwa wale waimbaji, hata unatakikana unatafuta nyimbo mpya unaziweka hapa, unatafuta zile nyimbo za zamani unaziweka hapa, unakuwa unaimba hata uko shambani, lakini you praise God, unamsifu Bwana, unanena maneno, unanena maneno, unanena maneno. Na ukifanya hivyo, Mungu kama vile Daudi alisema, anapoinuliwa huwa anashuka, anakuwa na wewe, na akiwa na wewe, kukitokea jambo lolote, yeye yuko tayari kupigana vita vyako. Waisraeli wakatumia hili kabila la Yuda, maana wakati wa Yakobo alipokuwa anabariki watoto wake wote aliwabariki 12, lakini kwa Juda akampatia kitu special. Nataka usome hii kitabu cha Mwanzo, ndio mjue ya kwamba kama una siku zile nyimbo zako si ati unaimba bure. Hii Mwanzo 49:8, Yakobo anasema hivi kwa Yuda, out of the 12 tribes of Israel, ama watoto 12 wa Yakobo, huyu Yuda ndiye anapewa nafasi, anapata ufunuo, anajua ya kwamba huyu nikimweka mbele, hii jamii kizazi haitapotea, hii jamii haitapotea, haitashindwa na maadui. Hii jamii kama vile mzazi anaweza akaangalia kwa watoto wake na akaona huyu nikimweka kiongozi wa hao wengine hata wadhulumu. Hivyo hivyo Yuda ndio alionekana hivyo, akaonekana yeye akiwekwa mbele ya ndugu zake akiwa kiongozi huu, maneno yake hayataisha na kutakuwa na nguvu. Yakobo anapata hii ufunuo wakati anabariki watoto wake, na anasema hivi, Mwanzo 49:8, Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia. Yuda ni mwana wa simba kutoka katika mawindo, mwanangu umepanda Aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke ni nani atakaye mwamsha? So unaona haya maneno yanaonenwa, anaambiwa ya kwamba ndugu zako watakusifu, na Yuda anaambiwa ya kwamba mikono yako itakuwa kwa shingo ya maadui zako, na anaambiwa ya kwamba utakuwa na nguvu kama simba, na anaambiwa ya kwamba wewe hautapotea, hawa ndugu zako watakuja watakuabudu in future. Tunapata katika kizazi cha Yuda Yesu alikuja. Tunapata kupitia kwa Yesu ndio hata maadui zako, unapomwamini Yesu, unaponena na kutumia jina la Yesu, unapata shetani anakuacha, unatolewa kwa kongwa na hali zote. So Yuda ama neno sifa lilikuwa la maana, na ndio maana wandugu, tukiwa tumeokoka, jambo ambalo linatakikana liwe kwa mioyo yetu ni kumsifu Bwana. Wakati unamsifu haimaanishi ya kwamba hakuna magonjwa, haimaanishi ya kwamba hakuna down and fall. Milima iko, majaribu iko, lakini hata kama kuna hayo mawimbi, wewe haustahili usimame na uanze kucomplain. Unatakikana usimame na uanze kumwambia Bwana, ninashukuru, ninakupa sifa. Na wakati unapofanya hivyo, ndio unamwambia Bwana, hata kama hii bunduki na hii mlima na hii mawimbi imekuja kuniondoa, maadui wamepanga kinyume na mimi, mikono yako ya kiroho inaenda inakamata kwa shingo ya yule adui, na kama ni ugonjwa, ugonjwa unaanguka, na kama ni maadui, maadui wanaanza kuongea lugha yako. Kama ni watu ambao wameamua kusambaratisha, wanaanza kubadilisha nia, wanaanza kukujoi, maana hivyo ndivyo sifa huwa zinafanyika katika jina la Yesu. So Mungu akaregard sifa ikawa ni ya muhimu, na kwa sababu ni ya muhimu, Mungu anataka wakati tunapomwabudu hapa duniani kwa maisha yako yote ukamsifu Bwana na ukamuinue Bwana, na ukifanya hivyo Mungu anashuka anaanza kukupigania katika jina la Yesu. Kuna hawa maadui ambao mtu anaitwa Jehoshafati alikuwa anapigana nao. Wale maadui wako mpaka leo. Unaposoma Mambo ya Nyakati wa Pili 21 mpaka 30, tunaambiwa wale maadui wa Jehoshafati na Yuda yote ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni watu wanaitwa wa Moabu, wa Amoni na watu wa mlima Seiri. Hizi vitu ndo zilikuwa zinasumbua Juda, na kitu ambacho Jehoshafati alifanya, akajua sasa hii kijiji changu kinasumbuliwa, hawa maadui wamekuja wameattack. Jambo ambalo alifanya, alienda akatengeneza kikosi cha sifa. Wakati ule walikuwa wanaitwa Malevites, na hawa watu wakawa wanaimba nyimbo za Mungu, na tunaambiwa walipoimba nyimbo za Mungu, Jehoshafati hakupigana vita. Kitu ambacho kilifanyika, confusion ilikuja kwa maadui, na wakaanza kupigana wenyewe wenyewe, na baada ya kupigana na kuuana, Jehoshafati na Yuda wanaamuka, wanapata maadui wote wamesambaratika, na wakaenda wakateka nyara, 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 nyara. So inamaanisha ya kwamba wakati unapomsifu Bwana, wakati utakapobadilisha nyumba yako iwe ni nyumba ya sifa, tutakapobadilisha hii nyumba iwe ni nyumba ya sifa, Mungu atakuwa anashuka, atakuwa anatupigania vita. Hatutakuwa tunapigana haya maneno madogo madogo, stori ndogo ndogo, mashtaka madogo madogo, ni kwa sababu watu wamekuwa so flesh. So Yuda adui wake akawa ni mtu anaitwa wa mlima Seiri. Watu wa mlima Seiri ni jamii ya Esau, na si mnajua Esau alikuwa ni mtu wa mwili. So unapata wakati utakapokuwa fleshly, uwe mwilini sana, hata hizo sifa zako unapoziimba Unapata unaimba lakini it's not something that coming from the heart. Yani haumaanishi. Mwili unakukamata na hizo sifa hazitakuwa na impact, na utakuwa unaimba Yesu Yesu kwetu ni rafiki, lakini hazikubadilishi. Maana wewe unaimba kama Farisayo, na kwa sababu unaimba kwa sababu haumaanishi, ni kama Farisayo na hakuna impact, Mungu hawezi shuka. Mwili ndio unakukamata, ambao ni wale maadui ambao wako kinyume na kitu ambacho kinaitwa uimbaji. So uimbaji, ili tupate kufaulu, tunatakikana tutumie uimbaji kama a weapon ya vita. Wakati uko katika shida, hautarusha ngumi. Unapoona mzee amekasirika, wewe badilisha, badala ya uanze kukasirika na wewe shuka chini na uanze kuimba nyimbo. Anza kupiga mbinja za nyimbo kumtukuza Bwana. Utapata kama hata kama ni pressure mtu amepanda, atashuka chini. Anaona huyu nimekasirika na naimba nyimbo Hosana, Hosana wewe Mungu wetu. Huyu anaimba ni kwa nini? Unapata ile roho ambayo ilikuwa imembeba na kubadilisha inaondoka kwa jina la Yesu. Kitu ambacho wewe inatusumbua ni ya kwamba nyumbani mtu amekula, mtu amepanda, na wewe nao unapanda, so ile nyumba inakuwa ya violence, haina amani. Mahali kuna sifa huwa kuna amani. Mahali kuna sifa huwa kuna utulivu, kuna uwepo, kuna utukufu. So tukitaka nyumba zetu zikawe na amani, tuwe tunaweza tukamshukuru Bwana hata wakati huo ambao tutakuwa ni hali ngumu zimetubidi, tunasimama na tunamwambia Bwana, take your position. Mungu anachukua usukani katika jina la Yesu. Wakati wa vita, wakati wako wa vita ni gani? Ule wakati ambao watu wanakukataa, wakati ndio mume anasema ya kwamba hii nyumba mimi sitalipa nyumba, wakati landlord anataka kuvunja kukufungia nyumba, wakati ndio unaambiwa sasa urudi kwenu, wakati ndio unaambiwa kazi imeisha. Huo wakati ndio badilisha na umwambie Bwana, wewe unajua, unajua. Uanze kumuita Bwana majina mazuri. Hiyo hali inaweza ikabadilisha, iko 100% ya kubadilisha hiyo hali, maana utakapomtukuza anashuka na anabadilisha hiyo hali. Ugonjwa wa Kristo, roho ya Esau ama roho ya Mount Mlima Seir inatukamata na huwa tunataka kulipiza kisasi kwa kisasi. Amekasirika na mimi nakasirika, amefanya hivi na mimi nitafanya hivi, amenikosea na mimi ninakosea. Utukufu wa Mungu unatoka, na ukitoka unakuwa debe tupu. Kitu ambacho kinakaa ni zile scars zinakaa. Mtu anaitwa Naomi. Sema Naomi. Unaposoma kitabu cha Ruthu, nami tunaambiwa alitoka Bethlehemu akaenda Moabu. Bwana wake akakufa, watoto wake wakakufa, akabaki na wakazawana, na akawa na uchungu mwingi. Kitu ambacho kilifanya Naomi hakuwa redeemed, hakukombolewa ama hakuchipuka tena, ni kwa sababu Naomi yeye hakumtukuza Mungu. Wakati amerudi Bethlehemu, hana mume wake na watoto, kitu ambacho alifanya alisema, msiniite Naomi, mimi nimejaa uchungu, maana Bwana amenifanyia mambo mabaya. Naposoma kitabu cha Ruthi 1:20, nafikiri ni 19 hapo, shuka pale chini, unaona Naomi anaongea hayo maneno, na yeye anaona ni kama ambaye anacharge ile cloud, lakini upande mwingine hakumpatia Bwana utukufu. Mungu anataka in every problem you are, kila kitu ambacho unapitia, mshukuru Bwana, muinue Bwana. Wakati utakapoona ni giza, ndio umeingia kwa giza, hapo hapo inua mikono na umwambie Bwana, unastahili wewe Bwana, maana umeumba mbingu na nchi. Wewe unanitosha, unanitosheleza na unanipigania. Pale pale Mungu atashukisha kitu ambacho unahitaji. Mwanadamu anahitaji nguvu za Mungu. Ni nguvu za Mungu peke yake ndio zitakubadilisha, na huwa zinakuja wakati utakapoanza kumsifu na kumshukuru Bwana katika jina la Yesu. Wakati wa huzuni, wakati ambapo mambo hayaendi, wakati ambapo kuna Mzito. Mungu anataka ukaanze kumtukuza Bwana. Kitu ambacho kinafanyika, imani huwa inachaji, na ndio maana mnapata wale soldiers saa zile wanaenda, unapata maadui wanarusha missile, wanajichaji, wanaimba nyimbo, wanaimba nyimbo, wanaimba nyimbo. Na hiyo ndio mtu anaitwa Jehoshafati akajua nikitaka kushinda mwili, nikitaka kushinda watu wa Moabu, watu ambao wanaua huduma, watu ambao wanaua kazi ya Mungu, ni mimi nianze kumsifu na kumuinua. Angalia zile huduma ambazo zimeinuka, huduma zote ambazo zimeinuka, unapata uimbaji umewekwa mbele. Ndio maana hapa tunataka wamama, hakuna uzee kwa Mungu. Juu sauti haizeeki. Mwili unaweza kuwa unazeeka, lakini mtu wa ndani anakuwa renewed day by day. Na ndio maana tunalipa gharama ya kumtukuza Bwana. Bwana anashuka na utukufu wake, anaangalia kizazi, anaangalia uzao wetu, destiny yetu inabadilika na tunaponywa, tunafunguliwa. Watu watakuja watasema, hawa si ni wale wa ukoo ule? Kwani kulifanyika nini? Kumbe kuna mama, kuna ndugu, kuna dada alilipa gharama ya kumtukuza na Bwana, na Bwana akashuka akabadilisha hiyo kizazi. Watu watafunguliwa na watainuliwa katika jina la Yesu Kristo. So kama ni tumupe Bwana dhabihu za sifa na vinywa vyetu viko na misingi ya nguvu, tunatakikana kila mmoja bila kuogopa tufanye. How do we praise? Umeona David pale anapiga ile keyboard mpaka anatetemeka. Unapata wale wa drums wanapiga wanatingisha kabisa, wanatetemeka. Wengine wanainua mikono, wengine wana kneel down, wengine wanaongea kwa sauti, wengine wanarukaruka. Hivyo ndivyo unatakikana ufanye, na unapofanya hivyo iwe moyo inahusika. Wengine huwa wanakuja saa zile tunamtukuza Bwana ni kama magofu, unaangalia na yule anacheza ni kama ambaye anataka kujionyesha amevaa nguo gani ama yuko na nini. So hivyo ndivyo watu ambao wako kimwili wanafanya. Watu ambao wako na roho ya Mafarisayo, anapokuona unasifu, anapokuona unamtukuza wewe, you want to command God to come down, lakini yeye anakuwa annoyed. Ndio nikasema mtu anaitwa Daudi alikuwa ni mfalme, lakini hakuangalia position yake. Wakati ameenda amepigana na Mungu amempatia ushindi, anarudi amepiga katikati, anatengeneza kundi la sifa na anamtukuza Bwana. Wakati anamtukuza Bwana anashuka, anamtukuza, mavazi yanaanguka. Mke wake Mika anamwangalia, anamsonya. Wewe mfalme mzima unacheza hivi? Wewe mama mzima, basi umeenda pale unajifanya unacheza unacheza unacheza, hauna akili wewe. Mika ilimfanya hata kama alikuwa ni bibi ya Daudi, hakuwa na mtoto, juu ya kudespise watu wa Mungu. Kuna watu ambao wamejawa na madharau, anapokuona unafanya vizuri, wewe you are doing it for God, yeye anakudharau, Bwana ndiye atapigana naye. Wewe move on, endelea kumtukuza, maana ni Mungu ndiye anaona, anakuona, anakuangalia. Yule ambaye anasema amekosa kazi, haujakosa kazi, hiyo ni destiny unaitengeza. Yeye ambaye anasema unakosa kazi, maisha yake inaishia pale, na utamuona atakuwa anakusoma kwa gazeti. Wengine tunasoma kwa gazeti, maisha itakuwa imebadilika, na hii haitakawia kwa mtu ambaye ni nataka usome kitabu cha Luka. Hii roho ambayo inazuia watu kumsifu iko Luka 14, 14, 15, pale mahali Yesu anaingia Yerusalemu. Kuna mahali panatufundisha hapo.
Nakutafutia hiyo mstari. Luka, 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 Luka. Thank you. Sitaki kutoka hapo, nataka nikuonyeshe hiyo mstari ndio tuongee maneno ya nguvu. Kwa kizungu inaitwa triumphant entry. Yesu anaingia pale Yerusalemu, amepanda juu ya mwana punda, na alipopanda kuna kitu kilifanyika pale. 19, Luka 19, Luka 19 28 mpaka 40. Nitasoma 35 mpaka 39. Nataka nisome kidogo hapa ndio muelewe haya maneno. 35 inasema, wakampeleka kwa Yesu, wakatandika nguo zao juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu. Na alipokuwa akienda, walitanda nguo zao njiani. Hata alipokuwa amekaribia materemko ya mlima wa Mzeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uwezo walioyaona. Wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu. 39 inasema, baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia, Mwalimu, uwakanye wanafunzi wako. Akajibu akasema, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa mawe yatapiga kelele. So point ambayo nataka kuileta hapa ni hawa Mafarisayo wanainuka na wanasema, Bwana, wanyamaze hawa. Na Yesu anasema hapana, hawa wakinyamaza hata mawe itainuka na itaanza kutoa sauti. So kwa nini Mafarisayo walikuwa wanataka wanyamaze? Maana Farisayo ana represent the voice of the devil. Shetani kila wakati huwa akisimama, hataki aone unamsifu Mungu, hataki aone unamshukuru Mungu, hataki aone unampatia utukufu, maana anajua unapofanya hivyo yeye Mungu huwa anakuwa exalted, anashuka kwako na anaanza kukupigania vita. So shetani anataka ubaki vile, na ndio maana unaweza kuwa unamsifu, umejitoa vizuri, wakaanza kukudharau, wakafanya vitu wanataka wewe ushuke chini. Wanapoona unang'ang'ana kusimamisha hiyo kazi, ndio wanaokongea wengine, hata wanakugomea. Hao ni roho ya Mafarisayo ambao iko kinyume na uimbaji, na ni lazima tukafunguke macho tutakapoona ya kwamba this is the spirit, tunadili nayo. Maana Yesu aliwaambia hawawezi nyamaza, na alipowaambia ilibidi wanyamaze. Hii roho inatakikana uijue wewe na ujue ya kwamba kama kutakuwa na kitu chochote ambacho kitakuwa kinataka kukunyamazisha pale nyumbani, dili nayo kwa maombi, ikemee kutumia jina la Yesu, na unapofanya hivyo ukafunguke na ukaanze kumtandikia Bwana maleso, ukaanze kumtandikia Bwana nguo, ukaanze kumpatia sifa za midomo yako. Wale wasomi wa Biblia, kumtandikia Bwana nguo ni kwa kila mmoja. Yerusalemu wanafunzi, tunaambiwa wanafunzi ndo walitandika maleso pale. Wewe nawe uko na leso lako, unatakikana utandike, na si hiyo leso ambayo uko nayo. Nataka usome, soma hii maandiko Revelation 19:11 na usome Galatians 5:22. Juu hii neno huwa haina ufunuo mwingine. Neno huwa linajifunua na neno. Kwa nini wale wanafunzi, nimesema Ufunuo 19:11, 19:7, na tufurahi tushangilie, tumpatie utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja, Na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Alafu tusome Wagalatia matendo. So kitani safi ni matendo mazuri ya watakatifu. Wagalatia 5:22. Huwa tunapenda kusoma 16, lakini nasoma ile 22 for the sake of today. Anasema upole kiasi. 22 anasema lakini tunda la Roho ni upendo. So mtu ambaye anamsifu Mungu, number one, amejaa upendo. Na ule upendo wa Mungu unaweza kufanya wakati unamsifu Bwana machozi yanatoka, yakaanza kumwagika, maana umeona utukufu umeanza kutembea because of the love you have to God. Wale Mafarisayo hawakuwa wanampenda Mungu, na ndio maana wakawa wanasema tunyamaze. Leo kanisani watu ambao wana resist worship na praise, they don't love God. Au wamezoea udhaifu na unyonge na uzito, wamezoea magonjwa ya wakamate, wamezoea mapepo ya wakamate. Na Mungu anataka tukampende, na upendo wetu tutaonyesha wakati tunamuinua Bwana. Tunamwambia Bwana hosana, hosana, wewe ni mtakatifu, wewe ni muweza wa yote. Tunapopiga magoti, tunapo dance hapa kanisani, ndio watu ni wangwana, watu wanaruka, wewe umekaa. Sasa tukueleweje? Unampenda Mungu kweli? Yaani umekuja ni kama sinema, uko kwa video unaangalia. Kama unampenda Mungu, you need to break. Mungu anaitwa sema Mary Magdalene. Mary Magdalene anaenda kwa Yesu akiwa amejaa upendo, na anachukua pakacha la mafuta analipasua, na anachukua nywele zake anafanyaje? Anamfuta Yesu. Wewe nawe kuna kitu unaweza ukapasua, unaweza ukapasua ukatumia hiyo midomo ambayo uko nayo ukamgusa Bwana na Mungu akaanza kutembea kwa ibada, maana unampenda Mungu. Kwa ndugu, nataka mjue wale ambao wanampenda Mungu ndio utamwona na msifu. Hata kama uko pale nyuma, vile unamsifu utamsifu, utamsifu na uwepo utakuja na utafunguliwa. Anasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, furaha. We praise God because ametujaza furaha. Na ndio maana nimesema pale nyumbani, badilisha nyumba yako iwe ni nyumba ya sifa, furaha ikuje. Hiyo maneno ya kukula, hata mzee amekuja, haujui ametukanwa na watu wangapi, umekuja umemkalia kama polisi, umemshikia bunduki. Anza kumsalimia na muulize umeshindaje, umekuaje, muonyeshe sura ya furaha. Hata kama yuko na kitu anataka kuuficha, utamuona ataanza kutambuka kutambuka, lakini hauna furaha. Kisa na maana ulilala njaa jana, kisa na maana kuna kitu haikufanyika vizuri, so umebeba uchungu unaingia, na matokeo ya uchungu, ile nyumba inakuwa ni uhadui, vita. Wanaosifu Mungu anashuka na ana break hiyo barrier, ana break hiyo bitterness, ana break hiyo uchungu, na furaha inaonekana. So kwa ndugu, tuwe na watu wa furaha. Mhubiri wa kwanza akasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Na hapo ndipo tutakuona kama uko na furaha, utamchezea Mungu. Wakati unamchezea Mungu, hata ile mizigo yako unapata ile mizizi ambayo imeshikilia hiyo mizigo inaanza kuvunjika vunjika, na ikivunjika hapo utukufu wa Mungu unauona katika jina la Yesu. Uimbaji ama sifa iko na benefits. Benefits ya kwanza inapatikana kwa Joshua. Joshua 6:1 ushuke kule chini. Joshua ana attack Yeriko na anaenda ana inquire Mungu. Mungu anamwambia sikiza, ule mji nimekupatia, lakini tengeneza kikundi cha sifa. Na anatengeneza kikundi cha sifa, anaenda wanasifu, wanazunguka mara saba.
Na mara ya saba wanaanza kushout, ukuta unaanguka na wanaingia. Wewe nawe kuna mahali umekuwa stagnant, kama yule Lea aliyetafuta kupendwa na bwanake. Umetafuta kupata kitu lakini hakiji. Bwana anataka ubadilishe sasa. Tengeneza sifa kwa moyo wako. Upendo wa Mungu uwe, furaha iwe, upole iwe, yale matunda yote ambayo yameandikwa kwa Wagalatia 5:22 iwe. Itakapokuwa jambo ambalo litakuwa Bwana ataona ni sifa, umemsifu, atashuka, ataanza kupigana na maadui. Si kazi yako kupigana, maana utakapopigana utaanza kulalamika, utaanza kulalamika, utaona ni kama ambaye unashindwa, utaona ni kama ambaye unaanguka. Lakini utakapomsifu Bwana Mungu, ile kitu atafanya, atashuka na ataondoa hayo madude yote ambayo yamesimama juu yako katika jina la Yesu Kristo. So katika vita tunamweka Mungu mbele. Tukitaka kuwa delivered, unataka uponyaji pale kwa magonjwa, kwa hiyo kitanda, Makadara, Kilifi, unaumwa kabisa. Wewe usiangalie yule daktari, mwangalie Bwana na uanze kumsifu Bwana. Wandugu wanapokuja pale waone ya kwamba huyu dada yuko na imani. Wakati unapomsifu, imani inakuwa generated, imani ya uzima na uzima unakuja. Na hapa ndipo wengine huwa tunakosa kitu ambacho kinaonekana ni kulalamika, na tukilalamika hakuna kitu ambacho kinafanyika katika jina la Yesu. So, ili tumsifu Bwana ashuke hiyo roho ya Farisayo ambayo tumesoma tuiache, na tukiacha Mungu ashuke ndani ya maisha yetu. Roho ambayo ni ya kiburi tuachane nayo, maana roho ya Farisayo na roho ya kiburi ndio inasababisha uimbaji hauwezi enda. Oh, yule mwimbaji ameongea hivi, ameongea hivi, amenikwaza mimi nimeacha. So kukwazwa kidogo ndio kuna kufanya unaacha. Usiache, maana ukiacha ndio unaacha hizo baraka zako. No retreat, no surrender. Ni kuendelea, maana utakapoendelea ndio utafika ule mwisho na utakumbuka katika jina la Yesu. Shida ambayo namalizia kwa kusema kuna shida ambayo iko kwa waimbaji. Mungu anapenda waimbaji, hata shetani naye anapenda waimbaji. Nimekwambia Lucifer alikuwa ni mwimbaji na akajawa na kiburi. Wakati unatumika kanisani, ujue ya kwamba unatumika ni Bwana amekuweka utumike because of his law. Utumike uone ya kwamba mapepo yanatoka, watu wanaponywa, ujue ya kwamba is because of God, ni kwa sababu ya Bwana na ni kwa sababu umejiconnect na Mungu. Kazi yako wewe ni kunyenyekea, ndio uendeleze hiyo kipawa. Wakati utakaposubmit na kunyenyekea, then hiyo anointing ya hizo sifa na Mungu anaendelea kuzidi na utaonekana. Ugonjwa tuko nao, watu wanajawa kiburi, na anapojawa kiburi, anapoongeleshwa hata na mchungaji, anapoongeleshwa hata na kiongozi, unapata kwa sababu ya kiburi amekwazika na anatoroka, na akitoroka kule ambako anaenda atakuwa ni mtu wa kurandaranda, mtu wa kuzunguka zunguka, hakuna mahali ambapo anaweza akapata amani katika jina la Yesu Kristo. So the spirit of pride tuiangalie, roho ya Farisayo ya kuchukia wenzako wakati watu wanatumika hapa, achana nayo. Wewe nawe kuwa kwa hiyo timu ukaanze kumtukuza Bwana. Hapo ndipo tutaona Bwana akitembea kwa maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Namalizia kwa kusema hivi, hii inaweza kuwa kali kidogo. Mtu anaitwa Daudi alikuwa ni mwimbaji mzuri, amepanua mipaka yake yote ya Israeli na Juda na sifa. Maadui zote amewaangusha na sifa. Siku moja watu wameenda kupigana, yeye akabaki nyumbani. Na alipobaki nyumbani, wakati unabaki nyumbani, Ama wakati unapoacha kufanya majukumu yako kanisani, unakuwa mboga ya shetani. Shetani anakuja, anatumia macho, anatumia mawazo, anatumia moyo wako kukuonyesha ulimwengu vile ulivyo, maana anajua kwamba wewe ni mwimbaji. Daudi akaangalia kwa ghorofa, watu wanapigana, akaangalia akaona mke wa Uria anaoga na akamtamani. Wakati ule anamtamani, hakuwa wapi? Hakuwa anatakikana awe pale nyumbani, alikuwa anatakikana awe vitani. Na kitu ambacho kilifanyika, Daudi roho ya uuaji ikaingia, akaorganize kumuua Uria na akaoa yule mama, na ikawa ni dhambi. Yule mtoto aliyezaliwa ilibidi Bwana alikataa aishi, mtoto akakufa. Daudi akaomba akaomba, lakini mtoto akakufa. Ugonjwa wa waimbaji, zunguka makanisa yote, watu wanaimba, lakini kuna the spirit, hii roho ambayo ilimwingia Daudi, roho ya Mount Seir, roho ya uzinifu na uasherati. Haya maneno hayaongelewi makanisa mengi. Wakati unapoangalia waimbaji, unapata watu wanaimba, utukufu unashuka, lakini hii ugonjwa, hii roho inakuja kuattack destiny ya yule mtu. Mungu anajua ama shetani anajua wakati unapokuwa tight kwa hiyo uimbaji, hata kama ni kuolewa utaolewa, kama ni kuoa utaoa, kama ni huduma itaenda, chochote ambacho unafanya kitaexcel. So huwa anataka kudry, analeta ujanja wake kwa hiyo njia. Wengine anatupatia uvivu, na ndio maana hii roho, huyu mtu anaitwa Jehoshafati alipigana na hizi roho tatu. Roho ya kwanza ni ya kupenda fedha. Hao watu wanaitwa wa Amon, Ammonites. Kuna hii roho ya Amon. Amon ni roho ya kupenda fedha. Wengi kwa sababu ya fedha, waimbaji wengi kwa sababu ya fedha wameacha huduma zao na wameingia kwa dhambi because of money. Wengine wameuza uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya fedha. Hii roho ya mwili inafanya watu wengi utukufu hautembei nao. Roho ya Moabu ndio ilimchapa mtu anaitwa Ruth. Watoto wake wakakufa, mume wake akakufa, akarudi Bethlehemu hana kitu. So Mungu ile kitu anataka kama kanisa ama mimi kama mwokovu ni dili na hii roho ya Esau, ni dili na hii roho ya kupenda fedha, ni dili na hii roho ya kuua. Na wakati nitakapoziarrest, kwa ndugu, tuna possess our possession. Mungu anatembea, hautakuwa vile ulivyo, watu watakuona umebadilika, maana utukufu hautazuiliwa na kitu. So ni kila mtu kujiangalia, ni kitu gani ambacho kinaweza nizuia mimi kumpatia Bwana sifa, maana hapa ndio pako na destiny yangu. Unapoona uko na tabia ya kimwili ya kimwili ya kimwili, achana nayo Bwana, maana utakompas. Na hapa kwa mwili ndio unaona hata Waisraeli walipofika kwa Esau hawataki kutoka. Bwana anawaambia wakati wenu wa kutoka hapo umefika. Hawataki kutoka, wanataka kubaki pale. Wandugu, tutoke tuanze kumtukuza Bwana katika roho na kweli. Yesu akawaambia hawa watu wananiabudu bure, sifa zao ni bure, maana whatever they are doing is not coming from the heart. Wanafanya kweli, lakini haitoki kwa moyo, maana hizi maroho zimewakamata ngao. Roho ya Esau, mwili umekukamata, kupenda fedha kumekukamata, roho ya mauaji imekukamata. So kama zimekukamata, unaimba, lakini unaimba in the flesh, you don't touch the heart of God. Na Mungu ili kushuka na kubebea mzigo, gusa moyo wa Mungu. Yesu akasema watu hawa wananiabudu bure, lakini mioyo yao iko mbali. Bwana anataka tunapoabudu wandugu, when we praise on the altar, Pale nyumbani tukafanye hivyo, iwe imetoka ndani, kumaanisha unamaanisha. Umenyosha mkono unamaanisha. Unaruka unamaanisha. Chochote ambacho unafanya for God, do it ukiwa uko serious, unamaanisha. Hiyo itasababisha Mungu atoke pale. Iguse moyo wa Mungu na aanze kukubebea mizigo. Wandugu, tutakuwa ni watu ambao tuko na joy, tutakuwa ni watu tuko na upendo, tutakuwa ni watu ambao utukufu wa Mungu utakuwa unatembea na shetani hatapata uweza kwa maisha yetu katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Wanijua vyema Bwana, wanijua maisha yangu, unajua vyema Bwana, niko mbele zako. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana nawe, hakuna wa kufanana na Yesu,
Hakuna wa kufanana naye,
hakuna wa kufanana na Yahweh,
hakuna wa kufanana naye,
hakuna wa kufanana na Jehova,
hakuna wa kufanana naye,
hakuna wa kufanana na Yesu,
hakuna wa kufanana naye.
Wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana, hakuna wa kufanana nawe. Wewe ni Jehova,
Wewe ni Jehova,
wewe ni Jehova, hakuna wa
kufanana naye.
Wewe mponyaji,
Wewe mponyaji,
wewe mponyaji, hakuna wa
kufanana naye.
Tukikuita unaitika,
Hakuna wa kufanana naye.
Tukiomba unasikia,
Hakuna wa kufanana naye.
Wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana,
wewe
ni Bwana, hakuna wa kufanana naye.
Unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, najua Bwana,
Unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Bwana,
Najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Bwana,
Najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu.
Nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda, nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe? Nakupenda. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana ninakushukuru. Mwambie Bwana ni wewe ambaye unanipenda. Mwambie Bwana ninakupenda. Mwambie Bwana niko na raha na wewe. Mwambie Bwana wewe ni msaada wangu. Mwambie Bwana wewe ni mponyaji wangu. Mwambie Bwana ni wewe unayelinda watoto wangu. Umenipa uzima. Mshukuru, muite Bwana majina mazuri. Yeye ndiye ambaye anajua kupigana. Anaweza, anaweza. Wewe ni Jehova Shalom. You are our peace, Baba. Asante kwa amani hii umetupa, umetupa kwa mioyo yetu. Asante kwa furaha ambayo inakuwa generated. Asante kwa upendo unaokuwa generated kwetu. Baba, tunakushukuru kwa uzima. Hakutakuwa na mizigo, hakutakuwa na vita tutakazopigana, hakutakuwa Baba na malumbano kwa manyumba zetu, hakutakuwa na vita kanisani. Kanisa lako litakuwa na amani, maana kila mmoja Baba tutakuwa tuna concentrate na utukufu wako katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Wandugu hawa na wapendwa hawa wengi wako na mizigo mizito. Baba, umesema waje kwako waliolemewa na mizigo mizito utawapumzisha. Baba, ninawaombea kila mizigo mizito inaanguka katika jina la Yesu. Wanapokusifu, wanapokuabudu, wanapokushukuru, Bwana utashuka katikati yao. Bwana, ninainua madhabahu ndani yao in the name of Jesus. Midomo yao inaimba wanapokuabudu Baba, utukufu wako ukatangulie katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Baba, kuna mtu ambaye Bwana amelemewa, kuna milima imemshinda, amefika mwisho Bwana, na leo amesema, ameamini, anataka kubadilisha hiyo hali Bwana, katika hali ya kukushukuru na kukusifu Bwana, ninawaombea wakafunguke, wakafunguke, wakafunguke katika jina la Yesu. Kunakuwa na amani nyumbani, kanisani, kwa huduma, kunakuwa na amani Baba kwa maisha ya watu wao katika jina la Yesu. Vita pale kazini vinakoma Bwana, mawimbi pale nyumbani yanakoma Bwana, dhoruba za kila aina zinakoma, zinakoma, maana wewe unachukua usukani. Hatutapigana vita. Nataka uinue mikono yako juu, wewe ambaye ni kama ambaye unaona giza, mambo yamekuwa magumu, hali zimekuwa ngumu. Bwana anataka ukamtukuze, na unapomtukuza Bwana atakutana ama atapambana na hali ambayo inaungama na wewe katika jina la Yesu. Baba, nimewaombea hawa wandugu Bwana, wengine milima Bwana imeibuka Bwana, wengine watu wamekuwa ni kama wajitu, mambo yamekuwa milima kwao. Baba, ninawaombea kufunguka, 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 kufunguka katika jina la Yesu. Hawa majitu wanaanguka, hii milima inayeyuka, hii bahari inatetemeka, hawa watu wanakuwa salama Bwana. I speak peace now. Ninatamka amani, ninatamka amani, ninatamka uzima, ninatamka uponyaji. Kila mizigo na kila attack za shetani zinawaachilia katika jina la Yesu. Waliowekwa kwa gereza kama Paulo na Sila, Bwana, wanapoanza kukuabudu watafunguka, watafunguka. Gereza ya magonjwa Bwana, malango yana Tetemeka na kuvunjika na kufunguka, minyororo inakatika Bwana, katika jina la Yesu. Laana zote ambazo zimetamkwa kwa wandugu hawa, uchawi na uganga, tunavunjika katika jina la Yesu. Baba, chochote ambacho kimewashika, wengine wameshikwa Bwana na roho ya wivu, wengine ni roho ya mwili, wengine ni roho ya fedha, roho ya dunia hii Baba inawazuia kukusifu Bwana. Naomba zikawaache, zikawaache katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimewashika kinawaachilia, na neema yako itaonekana katika jina la Yesu. Baba, hatutanyamazishwa. Nataka utamuke haya maneno, mwambie Bwana, sitanyamazishwa, sitanyamazishwa, sitanyamazishwa katika jina la Yesu. Kila mmoja atamke haya maneno, sema: Bwana Yesu, tunakushukuru, maana tunaamini wewe unaishi katika sifa za watu wako, na siku ya leo Bwana tumeamua kukupatia sifa za midomo yetu. Yesu, naomba ukashuke na ukaondoe giza. Tusipigane vita Bwana, tupiganie vita, tuondolee dhuruba, mawimbi na hawa watu wanaoonekana ni majito Baba, wakavunjike vunjike na wakawe parare kwetu katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru maana wamefunguka, wamefunguka Bwana, wamefunguka. Chochote ambacho kilikuwa kimewafunga, kinachowazuia kuimba, roho ambazo zinazuia uimbaji kwa nyumba hii, ninaziweka chini katika jina la Yesu. Sauti zetu hazitanyamazishwa pale nyumbani, hatutanyamaza kanisani, hatutanyamaza kwa maisha yetu, hatutanyamaza. Tunapenya, tunapenya katika jina la Yesu Kristo. Thank you, thank you for equipping us Baba. Umetuequip Baba na vinanda, umetupatia sauti, umetupatia nguvu na mikono, miguu tuko nayo Bwana, sauti umetupa Bwana, tutakupatia zawadi za sifa katika jina la Yesu. Kanisa lako umelibariki na vyombo, umetubariki Baba na kila kitu, na bado unakuja Bwana Yesu, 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 naomba ukatuingize kwa level nyingine ya kukuabudu, ya kukusifu, level ya kukusifu, level ya kukusifu Bwana, tukainue kiwango katika jina la Yesu. Asante Baba, ninaombea nyinyi waimbaji, shikaneni mikono, na kama uko mwimbaji, shikana na mkono hapo chini. Kama wewe ni mwimbaji na uko hapo chini, shikana mkono na mtu. Baba, ninawaombea, hii ni ukuta ninatengeza, the protective wall that will secure praise and worship. They are going to be holy, they are going to be righteous. Hakuna kitu kitapigana nao katika jina la Yesu. Maroho ya kuzimu Bwana, nimesimama kama mtumishi wako nikiyanyamazisha sasa, kila sauti ninainyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Baba, kama Daudi, we are going to have a heart after God. Tutakuwa na moyo unaokupenda, tutakufuata Bwana, wala hatutachoka katika jina la Yesu. Baba, wenye magonjwa wamepona, wenye udhaifu wamefunguka Bwana, na watu wanabarikiwa na kanisa lako limebarikiwa. Napotoa sadaka, naomba ukatubariki na mafungu ya 10. Yesu, watu wako wakafunguliwa, na ni kwa jina la Yesu tumeomba. Pigie Bwana makofi. Nataka tumalize kwa kumtolea Bwana sadaka. Waimbaji, asanteni sana. God bless you so much. Mungu awabariki waimbaji kwa kazi njema. Tupigie Bwana makofi kwa sababu ya hao wandugu. Wanajua kusacrifice, wanajua kujitolea, na sote tutajitolea tuhakikishe Bwana anaonekana kwa nyumba zetu, anaonekana kwa madhabahu haya, anaonekana kwa ibada zetu, kwa jina la Yesu. So nataka tuguse moyo wa Bwana na sadaka. Najua Bwana ametubariki na fedha, ametubariki na kazi, ametubariki na mali, So chochote ambacho amekubariki Bwana, unaweza ukakuja ukamwambia Bwana nakushukuru, nakushukuru, na katika hali hiyo Bwana atazidisha chochote ambacho ameleta kwako katika jina la Yesu. Nataka watu wajifundishe kutoa sadaka. Fundishe kutoa sadaka. Wale ambao walikuwa wanasema fedha zao ziko kwa simu, tumeweka namba ya send money pale, unaweza ukaweka pale, bado tutaleta pia till number ya buy goods na kila kitu itakuwa sawa. Usitoke hapa ukasema oh, simu yangu sikuwa naweza kutoa. So utafanya hivyo, naamini Mungu atatubariki. Unapokuja kanisani, jifundishe kubeba sadaka na jifundishe kubeba kitu ambacho Mungu amekubariki, na unapofanya hivyo Mungu anaona huyu ananipenda, ananipenda, na Mungu ataachilia kibali na ushindi kwako katika jina la Yesu Kristo. Ningeomba tu unyoshe mkono tunapobariki sadaka hizi. Baba, nimebariki, nimebariki. Bwana, najua kuna zile roho mbweha wadogo wanaoharibu mizabibu. Hawa watu wako na imani na wanajua ya kwamba wanapobariki madhabahu yao ndio utaflood nyumba zao na mavitu. Yesu, kutakuwa na chakula. Bariki maji yao, bariki chakula yao, kazi zao zimebarikiwa, maisha yao yamebarikiwa, magonjwa yaondoke kwao. Hawa watu ni watu wataishi katika jina la Yesu. Asante maana umetenda, na ni kwa jina la Yesu sote na tuseme amen. So tumemaliza. Nataka niseme maneno haya. Asante. Nataka niseme maneno haya. Nataka nishukuru kwa wale waimbaji kwa kujitoa na kufanya kila kitu ambacho mnafanya mkijua kwamba hapo ndipo pako na uzima wetu. Wale ambao walijitoa kuhakikisha worship night imefanikiwa, waliojitoa kualika wageni, waliojitoa kwa fedha, waliojitoa kwa hali na mali. Najua wengine hawakuwa na fedha, lakini si ulipatikana ukafanya ile kazi ambayo ulifanya, ulipatikana ukaomba. So hii kanisa ni yetu, na tukiwa na activity yoyote, make sure una participate kwa uwezo ambao uko nao. Kama hauna fedha, uko na kitu ambacho unaweza ukapeana na Mungu akakubariki katika jina la Yesu. Na shukuru wote ambao walipatikana kwa kesha ya Ijumaa. Nataka nishukuru hata mama ambaye hayuko hapa, Mama Misiji alikuja na ilikuwa ni kesha nzuri. Mama, sitaki kuchukulia ni kawaida. Ukiona yule mama amekuja, imegharimu mkono wa Bwana. At his age anakuja ameweka mtandio na anasema itafanyika, maana ni wakati wa kumtukuza Bwana. Na tulikuwa na kesha nzuri ambayo iko na utukufu. Nashukuru kwa wale wamama ambao walijitolea jikoni saa 8 wanapika chai, wale wandugu ambao walijitolea kuimba hapa, kufanya, walioongoza ibada, waliofanya hizo activities zote zikafaulu. Mungu awabariki sana. Wajua kama ungedoji tungesumbuka sana. Nyinyi wamama mungesema hiyo siku mnalala, tungesumbuka sana. Nyinyi wandugu waimbaji mungesema hiyo siku mnalala, tungesumbuka sana. Lakini kwa sababu mlikuja na Mungu akawatumia, ile kitu ilikuwa successful. Na Mungu anatutosheleza. So God bless you all. David na wale wengine wote ambao pengine hawako hapa na walikuwa, Mungu awabariki. Tumpigie Bwana makofi kwa hao wandugu. Wengine siwezi wataja kwa majina, lakini si ulikuja na ukajitolea vile ulijitolea. Niko na maneno mengi ya kuongea kuhusu worship night, lakini wacha niachie hapo na Mungu abarikiwe. Namba 2, nilimwambia ya kwamba kuna ndugu Ama kuna dada, kuna mama ambaye aliahidi drums, na nikamwambia ombeeni, ombeni. Yule mama alisumbuka. Maombi huwa inasumbua mtu. Ile maombi mnafanya wandugu inasumbua mtu. Mtu anaweza kuja hapa na akaahidi kitu na sisi tukasahau. Saa zingine hata nilikuwa nasahau, yeye ndio ananikumbusha. Pasa, nilisema hivi, mimi siku ya kwanza nitakapokuja, kitu ya kwanza nitafanya ni hiyo. Yule mama alikuja, niliyomwambia David, nikamwambia yule mama alikuja na tuombe, maana anaweza akanunua kweli, vile naona anaweza nunua. Hata mimi nilikuwa siamini. Yule mama alinipigia simu juzi, ilikuwa ni Tuesday saa 2, ananiambia pasa, njoo hapa stage ya Majengo. Na nilipoona ni yeye, nilivaa viatu, hata socks nilivaa zile za jana, bio kwenda pale, ananiambia pasta, twende. Na nikaona sasa naenda na huyu mama ataenda ni challenge. Nikatafuta dada yake Linda, ndugu yake Linda, sorry, anaitwa Amos. Piga simu nikamwambia, ndugu uko wapi? Njoo hapa twende juu hapa naona naweza inaonekana mshamba. Na tukaenda na ule ndugu. Mama akanipeleka akanambia, pasta, wewe nataka uzunguke uniambie ni gani unataka. Na yule ndugu Ben alikuwa ameniambia, pasta, kama atakuja nunua tama. Nikaenda nikamwambia, ndugu, nataka uangalie tama, tama ni gani? Nasikia tama. Na akaangalia na akasema, pasta, hii rangi hata inafanana na ile ya madhabahu. Mama amekaa pale amekauka. Tukahesabu ile pesa. Yule mama aliniambia, pasta, kaa, na akakaa pale akahesabu pesa zake na akalipa 47,000. Tumpigie Bwana makofi. Mama alikuwa yuko tayari kulipa hata 80,000. Alisema hii ni nadhiri nilisema. Kamwambia hapana. Hii pamoja na microphone zake ilikuwa inakuja kitu kama 70 something. Nikamwambia mama hapana. Hii microphone tuko na kama 20 pale nyumbani. So hiyo microphone toa kando. Microphone zote hizi, vitu zote hizi, vichwa zote huwa ziko na microphone saba 25,000. Mwambia mama toa hiyo 25. Tunataka yule mama abarikiwe. Na tukatoa 47,000 akanunua hii stand 2,500 na tukakuja nyumbani. Saa 8:30 nimefika Shanzu, nimechelewa, napigiwa kazini, nikawacha kwa gari, nikachukua pikipiki. Kaleta mpaka hapa na tukaa naye worship night. Tumpigie Bwana makofi mengi. Hii inamaanisha Mungu anaweza akajaza hii nyumba na vitu zake. Na ndio maana wanamwambia muwe na imani kuu. Unaposikia pasta anasema microphone, leo nyote nimemtandika, Bwana amemtandika. Juu nyote wameshika microphone mpaka microphone zimejaa pale. Ulichanga pesa ya microphone pesa ngapi? Na ndio maana mama nikasema ikifika wakati wa pledge hii huduma, nataka mjue huduma haitakikani ushike koo. Wewe unacheza pale mahali unafanya. Na hapo tukifika pale mahali ambapo tunaweza cheza, utabarikiwa. So uta pledge 50, umetoa 50. Kesho hauta pledge 50, uta pledge 100. Na utaona Mungu amekusaidia umetoa 100. Mama, ugonjwa ambao tuko nao hapa, Mungu atusaidie. Tunataka kuonyesha watu, usionyeshe pasta ya kwamba umeandika pesa nyingi pale. Ile kitu umeandika iwe unaweza ukatoa. So ukifanya kule kwingine tumwachie Mungu, atafanya kazi yake. Na ndio maana tulipledge microphone, wengine walitoa 300, 200, 500, 1000, 2000 kulingana na uwezo. Na Mungu tumefanya, tumenunua zile microphone Na tumetengeza pia zile ambazo tulikuwa tuko nazo hazina waya, tunaona zinafaa, zinafanya pale ndipo Mungu anafanya kazi. Hii drum hatujaichangia na Mungu ameguswa, na watu watazidi kuguswa. So ile kitu tunapoona hitaji kanisani, mchungaji atasema tufanye kitu fulani. Wewe unapofanya vile, ujue unagusa moyo wa Mungu, na Mungu in return atarejesha, atakubariki. So God bless you. Yule mama naamini atabarikiwa, amepokea anointing ya kushika mamilioni. Nataka tusimame. Leo hajakuja hapa, nilipigia jana akaniambia pastor, sitakuja, lakini si drums nilikupa, drum nilipeana, nikamwambia tulipokea hata tulizipiga Ijumaa. Nataka tusimame tu ninene maneno juu ya hizi drums. Hii si mali ya Muhindi tena, ni mali ya CWC. Leo alikuwa ni alete ile receipt, ile receipt imeandikwa CWC. Lakini akanambia kuna mahali wanaenda na mzee wake. So nikamwambia hakuna shida. So nataka pale ambapo uko tu nyoshe mikono. Umwambie Bwana, hizi drums zimekuwa ni mali ya CWC. Na Bwana tunazifunika na damu yako. Baba, ni wewe ulianza na sisi. Mwaka wa 2020 tulikuwa hapa tunapiga midomo, nyumba imejaa vumbi, hatuna mbele wala nyuma, ni kama watu hatuna mwelekeo. Bwana, tulipokuwa tunaomba ukagusa mtu ambaye hatumjui, alituletea hizi monitor. Kumbe hii anointing haujaiacha. Tunapokuwa hapa tunajiona tuko peke yetu. Bwana, huo unazunguka na kuongelesha watu. Yesu, ninakushukuru Bwana kwa sababu umetubariki na hizi drums. Kwa mama, ningeomba mkuje mguse hizi drums. Nyinyi wa mama hapa, njoni, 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 njoni. Hawa wa mama 2020 tulikuwa sote, wengine wenu mlikuwa hamko hapa. Njoni mguse hii drums. Ndio mama, njoo. Wale wengine wako wapi? Wametoka. Edison njoo, Abel ametoka, Gabriel ametoka. Ningeomba tu tunyoshe mikono tukiwa tuko na imani. Bwana anapotosheleza madhabahu, Bwana atatosheleza nyumba zetu. Hatutang'ang'ana. Najua uko na madeni chungu nzima, uko na shida chungu nzima, Bwana atakusaidia. Baba, tunakushukuru. Tunakushukuru maana you are operating in us. David yako wapi? Wekelea mkono. Father, we worship you. We love you. We bless your name, Jehovah. Bwana, umesema hatutang'ang'ana. Bwana, nataka nikumbuke ulisema ya kwamba utatuunganisha na watu ambao hatujawajua. Na hivyo ndivyo umefanya, umetuunganisha na watu ambao wengine hatuwajui, na Baba wamekuwa wa baraka kwa hii nyumba. Bwana, ninaombea mama huyu ameamua kupasua moyo wake kuugusa Mungu. Bwana, ninaomba fedha zikafunguliwe kwake, baraka zikafunguliwe kwake, nyumba yake ikafunguliwe na kukawe na amani na utele katika jina la Yesu. Asante, ninaachilia amani Bwana, ninaachilia fedha nyingi Bwana, in return to whatever mama huyu amefanya, kama vile Abrahamu alipokubali kutoa mtoto wake na Bwana ukambariki, ndipo atabarikiwa. Amebarikiwa, amebarikiwa, amebarikiwa katika jina la Yesu. Na chombo hiki Bwana kimekuwa ni mali ya mbingu na kitatumika kuleta utukufu wako Baba. Ninakitengamanisha na roho ya destruction katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Tumeipaka mafuta ya Yesu, damu ya Yesu iko juu. Tumpige Bwana makofi. Asanteni. Namalizia kwa kusema Shughulikia maisha yako na hizo shida ambazo uko nazo. Ndio nikaribishe David. Tuliongea hapa, kuna pledges tulikuwa tunafanya kwa sababu tunataka kununua generator. Kiangalia Friday tulileta generator pale kwa sababu tulikuwa tuna suspect stima inaweza ikapotea, na ile generator kuikodisha ni 2,000, petroli iko pale lita 2. Tulifanya hiyo yote kwa sababu ya Bwana. So tunataka hizo gharama in future ziwe hazitakuwa. Tutanunua generator. So tuliongea na wale ambao tulikuwa nao Jumapili, tukasema ya kwamba kila mmoja pledge. Najua wengine hawakuja. Kuna pledge tunataka generator. Nilienda nikauliza kule nikaambiwa ni 32,000. Sijui hiyo wakati huo itakuwa ni ngapi. Tunataka generator ambayo output yake ni 7300 watts. Zitakuwa zinaweza beba ile speaker ni 2000, amplifier ni 2000. So unapata capacity hizi zote, inatakikana ile generator hiyo moto wake iwe inaweza beba. So kila mmoja ana pledge kulingana na uwezo, na ukipledge make sure unatoa. Kama unajua hautatoa, don't pledge. Na sisemi hivi kwa ubaya, ni maandiko. Juu ukipledge itakusumbua. Ukiweka nadhiri unaikamilisha. So kwa sababu tunataka Mungu akubariki, atubariki, kila mmoja pledge. Na wale ambao wamepledge kuanzia mwezi wa 8 tarehe 1 tutaanza tukikutana Jumapili, kila mmoja anapunguza punguza. Mwezi wa 10 tutakuwa na collection. Tutatengeneza kadi, tutatafuta wageni wa heshima. Tuko na marafiki, David yuko na marafiki, Mama Joshua yuko na marafiki, Mama Mkoma yuko na marafiki, Mama Katana. Kila mmoja atatafuta marafiki, tutaalika. Ndio tukipata generator, na kama Mungu anaweza akatusaidia tukapata zile speaker ambazo tulikuwa nazo, tutakuwa tumeinua kiwango cha uimbaji. So tunaenda polepole, tunaenda polepole. Na nimesema huduma isikukamate. Ukipledge, pledge kitu ambacho unajua hiki nataka niguse Mungu katika jina la Yesu. So Mungu awabariki sana. Nataka nikaribishe David, make sure wale ambao hawako Jumapili, wale ambao hawaja pledge, kila mmoja pledge, ndio tuone mwaka huu tunamaliza tukiwa tumefanikiwa kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana.
One, two. Ongeza makofi kwa Bwana. Amen, amen, amen. Asanteni sana, asanteni sana kwa ajili hii kanisa.